Hasa nimeulizwa. Mbona mimi nilivyonyamaza?
Wanatembelea kwa mabenki ya ndugu zetu.
Sio mimi nilivyonyamaza. Wao umeona sio mimi nilivyonyamaza. Kwa nini unyamaza hivyo hivyo? Sisi kwanza sisi hatujakimbia mechi. Walioahirisha mechi ni bodi ya ligi, sio sisi. Msisingizie. Nyamaza basi.
Mmekimbia mechi bwana.
Bwana wewe umeongea, mimi nimekaa kimya hapa ndugu yangu. Hawe mshamba kuongea.
Sema kwamba umekimbia mechi.
Wewe mshamba kuongea.
Sio mshamba.
Wewe umeongea hapa, mimi nimekaa kimya. Wewe nyamaza, mimi niongee. Au hadi unakosea.
Tuseme ukweli.
Nusu saa tu pia.
Kipindi naongea mimi nilikuwa naongea hapa. Kipindi anaongea mimi nilikuwa naongea.
Alafu wanarudi Rivers, wanakimbia kwa Rivers hao wachezaji.
Naomba nisikilize. Unajua kitu asio kijua namkumbusha. Msimu uliopita Yanga alimfunga Simba. Akafungwa na Azam, akaenda akafungwa na nani na Tabora. Msimu huu akumfunga Simba akatoa sare na nani? Na Simba. Na quality ya uwanjani kipindi Simba na Yanga anacheza naweza kila mtu kaiona mwenyewe kaiona. Quality ya Simba na Yanga uwanjani. Yanga walirudi nyuma akapaki basi. Tafsiri yake ni nini? Kwamba Yanga ana michezo miwili migumu. Ana mchezo wa Azam ambao lazima adondoshe point, kadondosha. Ana mchezo na TRA pia ataenda kudondosha. Ila kuna point alichukua point tatu msimu uliopita mwaka kazikosa kwa Simba. Alafu ana raundi ya pili anakutana nani tena? Na Simba.
Hako kaenda kufanya tena.
Simba huyu wa huyu Simba unamjua Simba huyu Simba Alebasa unakutana naye. Umeelewa vizuri? Sasa mimi cha kumsaidia hao watu wa Yanga, cha kuwasaidia, wawaambie ukweli viongozi wao.
Nenda mlikimbia nini?
Hawa wawaambie ukweli viongozi wao. Mfumo wa kocha wao ni mbovu. Mechi ya 4 mfululizo Yanga anacheza mfumo mbovu. Haiwezekani Yanga acheze mpira design zile, kwa design ile mpira ule utapeleka Yanga klabu bingwa.
Ratiba inatubana, ratiba inatubana.
Lazima tuongee ukweli. Kuna muda tuzungumze mpira. Umeona mimi?
Yanga tuna ratiba mbaya.
Umeona mimi? Unajua tulichojaliwa sisi Simba.
Yanga tuna ratiba mbaya. Sisi tunaonewa.
Tulichojaliwa Simba kuongea ukweli.
Sisi tunaonewa.
Jadu wewe shahidi.
Yanga michezo ngapi anacheza Simba kacheza michezo mingapi tangu
Sisi tukifunga tukisema, mimi naambia ukweli viongozi, uongo kweli.
mwaka mmoja Simba kacheza michezo mingapi?
Naambia ukweli na wanafanya kazi maongezi yetu sisi wanaita wachezaji wazuri. Hao wanaficha maovu. Hauwezi kwenda kumchukua mchezaji design ya Okello acheze Yanga. Leo hii nikuulize Jadu, wewe kocha. Jadu wewe kocha, nikuulize wewe kocha. Umeokoa Okello na Lebase.
Na Mwangosi. Mwangosi Okello, Mwangosi nakwambia unambeba nani?
Umchukue mmoja. Wewe utamchukua Okello, wewe utamchukua nani?
Okero.
Utakuwa kichaa.
Bro, ngoja
Utakuwa kichaa.
Unaondoka na nani?
tulia, tulia, tulia.
Narudia, nisikize basi. Si mdangu.
Kwa
Uchebe si mdangu. Kwani shida nini?
Mechi yako.
Muda kwangu.
Mechi yako.
Wewe mimi timu ya Azam, timu ya mjomba wangu.
Mechi yako. Mechi yako.
Timu ya Azam ya mjomba wangu.
Mechi yako. Mechi yako.
Timu ya Azam ya mjomba wangu.
Mechi yako. Mechi yako.
Timu ya Azam ya mjomba wangu.
Nakuuliza mechi yako.
Ah, maiki zako.
Mechi yako.
Maiki zako.
Ndio mechi zako.